Na kuchukua hapa.
I see you my father. I see you.
Ndugu yangu, shamba mara tujiachie, maisha ndo haya. Ni wakati wetu ndugu yangu.
Nipe video yako ndugu yangu.
Tunapanda majeti mpaka tuchanganyikiwe. Kazi tumefanya, tunakula pensheni sasa hivi.
Yes, wanazengo Waswahili wenzangu, joeni hapa pia leo kuna habari nyingine hii hapa kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz bwana. Bwana, kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz ameweza kushare video fupi inayomuonyesha wakiwa kwenye private jet. Sijajua ni safari ya kuelekea wapi, lakini safari hii bwana yuko yeye pamoja na Baba Levo. Lakini kitu kinachotufanya tuione hii kuwa ni habari ni zile shangwe na pongezi ambazo wamekuwa wakipatiana yeye na Baba Levo. Sasa bwana, kupitia video hii imeweza kusikika sauti ya Diamond Platnumz ikionyesha furaha na bashasha lake kuhusiana na hili bata ambalo anaendelea kulila huko angani bwana. Na hapa ameweza kumsii Baba Levo bwana, haya ndiyo maisha, kwa sababu ameshafanya sana kazi, sasa ni huu ni wakati wa kula pension yao kwa kile ambacho wameweza kukifanya kwa muda mrefu. Tukumbuke bwana, Diamond Platnumz hivi karibuni anatarajiwa kutua huko London nchini Uingereza kukiapenisha, japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanajiri kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia tukirudi kwa upande wa Baba Levo, Baba Levo tayari ameshatangazania kugombea huko Kigoma mjini. So far haya yote ni miongoni mwa maandalizi ya harakati zao, na tukumbuke Baba Levo hivi sasa anatamba kwa jengo hapa town. Tukumbuke Baba Levo ameweza kushare gorofa ambalo linaonyesha matunda, yani miongoni mwa matunda ya kazi zake ambazo anaendelea kufanya. Mimi na wewe tunabaki kuwa watazamaji. Hii hapa ni AfroMedia, inaendelea kujuza yale yote yanayojiri kupitia mtandao wa kijamii, na unaweza kusikiliza kwa makini video hii hapa Diamond Platnumz ambayo anampongeza Baba Levo. Na hii video kwa namna moja ama namna nyingine inaonyesha ukaribu wa dhati wa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo. Na tukumbuke pia jana Baba Levo alikuwa na birthday yake, lakini alitangaza rasmi kwamba hatofanya party ya aina yoyote ile kwa sababu Diamond Platnumz ambaye amemnukuu pale ama amemquote kuwa ndio kama baba yake alikuwa yuko poa. So far aliona kwamba sio vyema yeye akaandaa party na shangwe aliyakuwa Diamond Platnumz hayuko vyema. So far watu wengi sana wameweza kucomment kupitia hiyo post ambayo Baba Levo aliweza kuipost jana kuhusiana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, lakini pia mafanikio ya Baba Levo na kazi anazozifanya zimeweza kuzua gumzo sana, na kama mnafahamu hawa wawili Diamond na Baba Levo wametoka mbali kiasi. Lakini pia kwa upande mwingine Mwijaku amekuwa akiangusha ndogo ndogo akidesign kama akimponda hivi Baba Levo kwa kile ambacho anaendelea kukijenga, lakini nafahamu hayo yote kwa ni matani tu ya mitandaoni. So far hii hapa ni AfroMedia imekujuza hiyo habari hapo, tunaonyesha shangwe ambalo Diamond Platnumz analo na kidesign ametangaza sasa anakula pension kutokana na kile ambacho amekifanya. Diamond amefanya nini? I don't know. Wewe kama msikilizaji na mtazamaji unaweza kushusha comment yako hapo chini. Kwa kazi anayoifanya Diamond Platnumz, je, umri wa kustaafu umeshafika mpaka atangaze kula pension?